Ndio Mungu akubariki, lazima ujitenganishe na watu fulani. I want to assure you, no matter vile unaomba, vile unafunga, ukitaka Mungu akutembelee, separate yourself. Jitenganishe na hao hizo vikundi uko nazo. Wewe ni mwokovu na hao watu hawajaokoka. Watakuongelesha nani sasa? Sasa watakutafua roho yako. Na unajua kila Mkristo ako na roho yake. Haleluya. Kila Mkristo ako na roho yake. I wish ningekuwa na kikombe kingine nikuonyeshe. Angalia hapa. Mungu alikuwa ananiongelesha vile Wakristo roho zao zinakuwa. Ukiokoka na ukikuja kwa kanisa, kuna mambo huko unajua. Roho Mungu anakupatia tu kidogo. Unatoka na hiyo. Ukienda utuze hiyo, ile mahubiri Pastor Vincent alihubiri. Maana unataka kuwa mtu mkubwa. Ukikuja Sunday, roho yako anakuwa mkubwa. Haleluya. Haleluya. Kila mtu ako na roho yake. Sasa hizi vikundi huwa zinaua roho aliye ndani ya mtu. Zina weaken your spirit. Imagine vile tumedance, vile tumecheza. Alafu ukitoka hapa zile vikao zinakupatia maneno ya kukuvunja moyo. They are killing your spirit. Kale kalitu uko nako, kale umepata tu kwa Pastor Vincent, watamwaga chini. Wakimwaga chini, utapata umeacha kanisa, umeacha wokovu. Ulikuja hapo ukaona pastor akiwa powerful, ukasema hey! Lakini over suddenly ile roho inaisha, inakauka. Inakuja tena inaweka. Mungu anakupatia roho, unakuwa mkubwa. Saa hizi huwezi ukaongea kama mimi, lazima mwanzo nikulishe roho kwa Mungu ukuwe mkubwa. Tukikaa na wewe miaka utakuwa mkubwa, itaanza kujaa. Ndio maana Mungu anasema kikombe chako kitajaa mpaka kimwagike. Kuna kila mtu ako na kikombe chake cha roho. Pigie basi nzuri ya makofi. Kwa hivyo hizi vikao Mungu anakuambia leo ujiseparate nazo. Huwa zina weaken the spirit inside you. Umepewa neno la Mungu vizuri, umeomba vizuri, na badala ya kwenda ujitenganishe na wale watu waovu, unaingiana na wao, wanamaliza kale kadogo kaliingia ndani yako. Na leo hii Mungu anasema jitenganishe ndio nijibu maombi yako. Maana kuna watu wabaya wanakutafuta. Wale wanajaribu kukua hawako mbali. Hakuna mtu anaweza kukuua kama hajui vile unaingia kwa nyumba yako. Hakuna mtu anaweza kukuua kwa barabara kama hajui ile barabara unatumianga. Haleluya. Hakuna mtu anaweza tuma kukuua na hajui nyumba yako vile imejengwa. Lazima wapewe waambiwe kuna first door, kuna another door, kuna bedroom ya kwanza,